Nikashtuka sana, nikawa naangalia lile eneo lenye madustbin mara nne nne. Nikafungua madustbin yote kuyaangalia ndani, kuona labda kuna mtu amelisogeza lile dustbin nililoliweka pembeni pale kwenye madustbin mengine. Nikafungua dustbin moja baada ya lingine kukagua kama kuna lenye mwili wa mheshimiwa na mwili wa Nana. Nikakagua yote, hakuna. Nikajiuliza litakuwa limeenda wapi? Ni nani atakayekuwa amelichukua lile dustbin? Nikajiuliza ina maana wakati naliweka lile dustbin kuna mtu aliniona? Nikajiambia tumekwisha. Nikageuza shingo yangu kushoto na kulia, huku nikikaza macho kuangalia kama naweza kuliona lile dustbin, lakini sikuona kitu. Nikajiambia acha tu nirudi ndani nikamjulishe mzee Zahoro na mzee Ndanda kuhusu kutoonekana kwa lile dustbin lenye mwili wa mheshimiwa na mwili wa Nana. Nikapiga hatua ili kuelekea kule mochwari. Hatua ya kwanza, ya pili, mlango wa mochwari ukafunguliwa. Kukaza macho kuangalia, nikamwona mzee Ndanda anachungulia, anachungulia kuniangalia. Akaniona narudi nikiwa sina dustbin. Akatoa sauti kuniuliza vipi? Sikumjibu kitu. Nikapiga hatua mpaka nikamkaribia, ndio nikamwambia dustbin lenye mwili wa mheshimiwa na mwili wa Nana halipo, sijui nani kalichukua. Mzee Ndanda kwa mshtuko akaniuliza unasemaje? Kisha akakaa chini kabisa pale mlangoni kama aliyeishiwa nguvu. Akaniuliza imekuwaje? Kwani wewe uliliweka wapi? Nikamwambia nililiweka pale pale yalipo madustbin mengine, lakini lile nililiweka kwa pembeni kidogo, nililitenga ili niweze kulitofautisha na mengine, lakini nilipotoka kulifuata sikulikuta. Nikamwambia nimefungua madustbin yote kukagua ndani, lakini hakuna lenye mwili wa mheshimiwa wala lenye mwili wa Nana. Mzee Ndanda akasema tumekwisha, nani atakuwa amelichukua hilo dustbin? Ghafla mzee Zahoro naye akafungua ule mlango wa nyuma, akatukuta pale mlangoni, mzee Ndanda akiwa amekaa chini kabisa na mimi nikiwa nimesimama. Akauliza vipi? Mzee Ndanda akamwambia tumeisha. Mzee Zahoro akauliza mbona sikuelewi? Nikamwambia dustbin lenye mwili wa mheshimiwa na mwili wa Nana halipo. Mzee Zahoro kwa mshtuko akauliza halipo? Halipo kivipi? Mbona kama siwaelewi? Nikamwambia nilipoliweka sijalikuta. Mzee Zahoro akasema balaa hili, hujalikuta kivipi? Mzee Ndanda akasema hapo kwa vyovyote vile kuna aliyekuona ukiliweka, huyo ndiyo atakuwa amelichukua. Mzee Zahoro akasema yani mtu amuone tu akiliweka dustbin halafu alichukue? Alichukue la kazi gani sasa? Mzee Ndanda akasema au wale maafisa usalama walikuwa na wenzao huku nyuma wakatuona tukichukua dustbin kuingia nalo ndani, halafu baadaye wakatuona tukitoka nalo nje na kwenda kuliweka pale, sababu sio rahisi mtu tu aje achukue lile dustbin tena lililotoka mochwari, sio rahisi. Mzee Zahoro akasema sasa hapa tunafanyaje? Hatuwezi kuendelea kukaa tu hapa na kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Mzee Ndanda akauliza sasa tufanye nini? Wote tukabaki kimya, hakuna wa kujibu swali alilouliza mzee Ndanda. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, kila mmoja akitafakari kivyake nini cha kufanya. Mimi nikaanza kufikiria wadhifa alionao mheshimiwa, halafu nikajiambia hivi, aliyechukua dustbin kama aliniona mimi nikiwa naliweka pale pembeni ya madustbin mengine, watakapoukuta ule mwili wa mheshimiwa mule ndani ya lile dustbin, mimi si ndio nitakuwa mtuhumiwa namba moja? Nikajiuliza itakuwaje sasa. Mzee Zahoro akasema hapa inabidi mtu mmoja abaki hapa mochwari, halafu wawili wazunguke humu humu hospitali kulitafuta lile dustbin. Sidhani kama linaweza kuwa limetolewa ndani ya hili eneo la hospitali. Mzee Ndanda akasema kama kulitoa, labda wawe wamelitoa wale maafisa usalama. Kinyume na hapo, sio rahisi mtu wa kawaida tu kuruhusiwa kutoka na dustbin usiku kama huu. Lazima walinzi watauliza, inakuwaje utoke na dustbin na wewe sio gari ya taka? Mzee Zahoro akasema sasa sikilizeni, nyinyi nendeni mkalitafute hilo dustbin, mimi nitabaki hapa ofisini. Bila shaka yoyote bado dustbin litakuwa humu humu hospitali. Hata hivyo, huyo aliyechukua sijui ni nani huyo na sijui anataka nini. Mimi nikawaambia tusiendelee kupoteza muda, twendeni tukalitafute dustbin. Basi mimi na mzee Ndanda tukapiga hatua kwenda kulitafuta dustbin. Hatua ya kwanza, ya pili, Mzee Ndanda akasimama akaniambia, hebu subiri, nisubiri hapa hapa, ngoja nikachukue tochi. Usiku huu bila tochi kuna maeneo hatuwezi kuona vizuri. Mzee Ndanda akapiga hatua akarudi na kuingia ndani ya mochwari, akaenda kuchukua tochi. Baada ya muda kidogo akatoka akiwa na tochi mkononi. Tukapiga hatua kuelekea pale yalipo madustbin. Kufika pale Mzee Ndanda akaniuliza, uliliweka kwa wapi lile dustbin? Nikamwambia kwa hapa, huku nikiwa namuonyeshea kidole sehemu ambapo nililiweka lile dustbin. Nikamwambia nililiweka hapa. Mzee Ndanda akamulika tochi pale nilipokuwa nimeliweka lile dustbin. Tukawa tunaangalia chini. Kuangalia tukaona alama za matairi ya lile dustbin. Mzee Ndanda akaniambia alama za matairi hizi hapa, tuzifuatilie, linaonekana limesukumwa kuelekea huku. Basi tukaanza kupiga hatua kuelekea dustbin liliposukumwa. Tukawa tunafuata alama za yale matairi. Tukafuata alama za yale matairi, tukazunguka mpaka usawa wa jengo la wazazi. Kufika pale tukaona alama za matairi ya lile dustbin zikitoka kwenye mchanga na kuingia kwenye kibaraza cha paving kisha kwenye lami. Pale ndio ilikuwa mwisho wa alama za matairi, sababu kwenye lami matairi yale hayakuwa yakiacha alama. Mimi na Mzee Ndanda tukasimama. Mzee Ndanda akaniuliza, sasa hapa litakuwa limepelekwa wapi? Jengo la wazazi au kule mapokezi? Nikamwambia kama litakuwa limepelekwa mapokezi, kwa vyovyote aliyelipeleka njia ile amelipeleka ili tu atoke nalo nje kabisa ya hospitali, na kama litakuwa limepelekwa huku jengo la wazazi, basi litakuwa limefichwa huku jengo la wazazi. Mzee Ndanda akaniuliza, nani sasa alifiche? Ni nani huyo ambaye anajua mule ndani ya lile dustbin kuna nini? Nikamwambia Mzee Ndanda, hebu tuanzie hii njia ya mapokezi, tusipoteze muda. Basi tukapiga hatua na tochi yetu tukaelekea njia inayokwenda mapokezi. Tukapiga hatua kama 18 hivi. Mzee Ndanda akaniambia hebu simama. Nikasimama. Mzee Ndanda akamulika tochi upande wa kushoto pembeni ya bustani. Tukaona madustbin mawili yakiwa yamewekwa pembeni ya bustani. Tukaangaliana usoni. Mzee Ndanda akaniambia twende kwenye yale madustbin tukaangalie. Nikamwambia yale sio kwamba pale ndiyo sehemu yake yanapokuwa yamewekwa kila siku. Mzee Ndanda akaniambia twende, twende tukayafunue kuangalia. Huwezi kujua, mtu anapoteza gari anatafuta mfukoni kwenye suruali aliyovaa. Sembuse sisi, wewe twende tukaangalie, tujiridhishe. Unaweza ukaacha kumbe moja kati ya yale ndiyo dustbin tunalolitafuta. Basi tukapiga hatua tukasogelea yale madustbin. Tulipoyafikia tukafungua kuangalia. Kuangalia hapakuwa na dustbin lenye mwili wa mheshimiwa na mwili wa Nana. Madustbin yote yalikuwa yamejaa taka. Basi tukatoka tukapiga hatua mpaka usawa wa mapokezi. Hatukuona dustbin lolote lenye kufanana na lile lenye mwili wa mheshimiwa. Pale tulipokuwa tumesimama, tukawa tunaliona dirisha la mapokezi na tukawa tunaliona geti kubwa la kuingilia hospitalini. Mzee Ndanda akaniambia kwa kutoka na lile dustbin hapa getini sio rahisi, sio rahisi kabisa. Wale walinzi kila gari inayotoka wanaikagua na kila anayetoka wanamuona. Sio rahisi mtu apite analisukuma lile dustbin halafu wamuache tu atoke nalo, na wala sio rahisi gari ambayo si gari ya taka ipite na lile dustbin halafu waiache tu iondoke nalo. Nikamuuliza, sasa tumesha kuja mpaka hapa na hakuna tulichokiona, tunafanyaje? Mzee Ndanda akaniambia sijui hata tunafanyaje. Yaani mpaka sasa najiuliza, sijui nani huyo atakayekuwa amechukua lile dustbin. Nikamwambia Mzee Ndanda, hebu twende tukaangalie upande ule wa jengo la wazazi. Mzee Ndanda akaniambia haya twende, lakini huyo aliyechukua dustbin mpaka sasa ndio mwenye dhamana ya maisha yetu, kwa sababu ikija ikabainika kwamba sisi ndio tulikuwa na mwili wa mheshimiwa, moja kwa moja itajulikana kama sisi ndio tumemuua mheshimiwa. Lakini pia kuna Nana mule kwenye lile dustbin. Ikija ikifahamika kuwa sisi ndio tulikuwa tumemficha Nana, itakuwa balaa zaidi. Kwenye mazingira kama yale, serikali lazima itukatae, hata kama yenyewe ndiyo ilitupa jukumu la kumtunza Nana. Basi tukawa tunapiga hatua kuelekea jengo la wazazi.
Tukapiga hatua mpaka tukalifikia. Tulipofika tukakagua kagua mazingira yote yanayolizunguka jengo kuangalia kama tunaweza kuona dustbin kubwa kama lile tulilowaweka mheshimiwa na Nana, ili tuangalie tulikague, lakini hatukuona. Madustbin mengi yanayozunguka lile jengo yalikuwa ni madustbin madogo madogo. Tukawa tumechoka, tumesimama tu, hatujui ni wapi tena tunapoweza kwenda kuliona lile dustbin. Mzee Ndanda akaniuliza, sasa tunafanyaje? Nikamwambia kwa kweli sijui cha kufanya. Wote tukabaki kimya, tumesimama, hatujui cha kufanya, hatujui pa kwenda. Baada ya sekunde kadhaa mzee Ndanda akaniambia, hebu turudi tu kule kwa Zahoro tukashauriane, tujue tunafanya nini. Nikamwambia sawa. Basi tukapiga hatua mpaka tukafika mochwari, tukaingia. Kuingia, mzee Zahoro aliposikia mlango wa nyuma unafunguliwa, akapiga hatua akaja, akatuuliza vipi, imekuwaje? Tukamwambia tumezunguka lakini hatujafanikiwa kuliona. Mzee Zahoro akasema inawezekana kweli wale maafisa usalama waliwaweka wenzao kuangalia nje ya jengo. Hao wenzao watakuwa waliwaona mkichukua dustbin kuingiza ndani, na wakawaona mlivyolitoa kwenda kuliweka mlipoliweka. Nikawaambia kama ni hivyo basi tutakuja kukamatwa wote hapa, asubuhi haitofika, tutakuja kukamatwa. Wazee wote wakawa wapo kimya, mimi pia nikakaa kimya, nikawa sijui cha kufanya. Ukimya ukatawala. Mimi nikawa na tafakari na kujiambia, ina maana nimehangaika siku zote hizo kutafuta kazi, nimefanikiwa kupata kazi, nimefanya kazi kwa siku 3 tu, halafu linanikuta balaa kama hili. Hii ni kesi kubwa sana, mpaka tuje kuthibitisha kuwa mheshimiwa alikuwa anakuja kufanya tendo la ndoa na maiti za mabibi vizee, na sio kwamba sisi ndiyo tumemuua, sio leo, sababu serikali kwanza haiamini uchawi. Hata hivyo sio rahisi kuthibitisha, hakuna ushahidi wowote wa kulithibitisha hilo. Basi nikawa nimekaa kimya na sikitika tu, najionea huruma. Wazee nao wote wakawa wapo kimya, hatuna cha kusema wala hatuna cha kufanya, tumepigwa na ganzi, kila mmoja anawaza kivyake. Tulikuwa tumesimama koridoni, mzee Ndanda akawa anatikisa tikisa kichwa tu kusikitika. Mzee Zahoro yeye akawa anapiga hatua kutembea tembea, anaenda anarudi, anaenda anarudi, hajui cha kufanya. Ghafla tukasikia sauti ya kitu kikigonga kule kwenye dirisha la maulizo. Wote tukashtuka, tukasikia sauti ikisema hodi. Tukaangaliana usoni huku kila mmoja akiwa kimya. Moyoni nikajiambia, ndio tumekuja kukamatwa au ni vipi? Mzee Ndanda akamuashiria mzee Zahoro aende kusikiliza ni nani huyo. Mzee Zahoro akatikisa kichwa kukataa, akamuashiria mzee Ndanda aende yeye. Mzee Ndanda akageuka kuniangalia mimi. Kabla hajaniashiria chochote, mimi nikatikisa kichwa kukataa. Tukawa tuko kimya wote watatu, hakuna ambaye yuko tayari kwenda kwenye dirisha la maulizo kumsikiliza anayegonga. Tukasikia sauti kwa mara nyingine tena ikisema hodi, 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 kisha akagonga kwa kile kitu alichotumia kugonga mwanzo. Mzee Zahoro akatuangalia usoni sisi wote wawili, mimi na mzee Ndanda, kisha bila kusema chochote wala kutuashiria chochote akapiga hatua kuelekea dirisha la maulizo. Mzee Ndanda kwa sauti ya chini akaniambia, sijui ndio tumekuja kukamatwa au ni vipi? Nikamwambia hapa tukae tu tayari kwa lolote. Basi tukakaa kimya, mimi na mzee Ndanda tukawa tunasubiri chochote kitakachotokea. Ghafla tukamuona mzee Zahoro akipiga hatua kutoka dirisha la maulizo kuja pale kwenye korido tulipokuwa tumesimama. Alipofika, mimi na mzee Ndanda kwa shauku tukamuuliza nani huyo. Mzee Zahoro akasema ni jamaa kutoka Mpili, hao watu wa system waliomleta Nana wamekuja, wanasema wanamtaka Nana waondoke naye.